Sisi wakati huo ukifikia kijana unahitaji kuoa, kama una wazazi wako au wazazi wako wametangulia mbele ya haki, basi kutatokea baadhi ya ndugu zako unaambia mimi nataka kuoa bwana. Utaweza? Naweza. Basi wale wataanza kufanya pilika pilika kuingia mitaani hivi kidogo kwa tizama jamaa huyu bwana au nyumba hii inafaa ndugu yetu hapa kumtafutia mke. Wakaona anafaa pale, watakwambia bwana, tumemuona kijana pale kwa mzee fulani pale inafaa. Wewe unasemaje pale? Ah, mimi nimekubali. Mimi napeleka ujumbe sasa. Yule ndugu yako sasa au ndugu zako wanaenda mmoja wapo kule, bwana, hapa sisi tumemuona kijana wenu anahitaji ndugu yetu kwa kufunga pingu za maisha hapa. Basi wale nao wanaweza kumwambia nani yule binti, kumwambia bwana fulani amekuja anataka kukuoa wewe. Sasa mabibi wanaambia haiwezekani, kwanza lazima aje hapa tumuone. Basi unaambiwa siku fulani aje hapa huyu bwana. Unakwenda pale, unafika, mnawekwa kama ukumbini hivi, kimetandikwa mkeka pale, bibi yupo pale, na wewe kama una binamu yako au kaka yako waliokufuata, mnafika pale. Bibi umemuona nani bwana umemuona mchumba? Nimemuona. Sasa kuna bibi wengine wanavichekesha, ambia vua viatu bwana, saa nyingine una mafunza, je aone kabisa. Sio anakwenda huko alafu anakuta mafunza anashangaa. Basi unavua viatu, bwana, vijana wa sasa atakuwaje na mafunza bwana. Unavaa pale, anaulizwa bibi. Bibi umemuona bwana? Sasa bibi anakuwa anacheka cheka pale. Swala kamili wachache sana wanakuwa kukubali kusema ndio. Basi unamuuliza tena bwana, umemuona? Anacheka cheka tu. Eh bwana, we nenda, sisi tutakupa majibu.